Niaje watu wangu, kitu nikasirisha na Wakenya ama kitu yenye unibore na Wakenya ni kukua wakisikia tu kesi ama wakisikia kitu imefanyika mahali, huwa wanakimbia kuulizia ama wanakimbia kujudge kulingana na emotions zao, ama wakisikia pande moja ya story huwa wanajudge na wanaamua wenye wanataka na wanasema yenye wanataka. Kama sasa jana Sunday kuna accident ilifanyika pale Thika mahali panaitwa Makongeni. Na saa hii naona content creator wengi hata kwa news walipiga story ama walisema, but watu wenye vitu zenye walisema ilikuwa ni uongo. Lakini watu sasa Kenyans wanasema nini? As long as imehusikana ni accident ya mtu wa nduthi na mtu wa gari. Every time ikifanyika accident, mtu wa nduthi ndio anakuanga victim. Na mtu wa nduthi ndio anarudishiangwa makosa yote. Kama sasa accident ya jana, watu hawajiuliza ni nini inaendelea. Lakini watu washa judge, watu washaongea. Niliamua hata kama sikuwa ni address hii kitu ama tukuwa tuongelele hii kitu, nikaamua tu niongee. Kuna jamaa fulani anakuja kusomea news kwa gari yake, sijuangi anaitangwa aje. Huyo jamaa alikuja, nikaona video yake jana usiku akiongea akisema ati watu wa nduthi walikuwa wanataka kuchoma hiyo gari na ndio maana huyo jamaa aliwashoot. Imagine hizo zote story ni story za jaba. Na mkubalingi kama nyinyi watu wewe kwanza wewe unajisomeshianga news kwa gari yako, sijuangi anaitangwa aje fulani jamaa mashina kilamba mdomo yake ajui, sijui anaitwa aje huyo jamaa. Big hivi. Ukiuliza kitu, ulizanga kitu uko sure nayo. Na kitu ukiongelelea hapo ukisema sijui watu wa nduthi walikuwa wanataka kuchoma hiyo gari ndio maana ulishoot, kwa unasema kitu unajua. Story inaenda hivi. Story time sasa. Ndio msikie pande ya pili ya story, ndio hiyo kitu mna judge, mwache kujudge. Haya, kulienda hivi. Huyo jamaa walikuwa wametoka ulevi, huyo MDCI walikuwa wametoka ulevi na huyo na mwanamke fulani walikuwa naye kwa hiyo gari. Wakiwa na huyo mwanamke kwa hiyo gari, wakiwa wametoka ulevi. Jamaa huyu mtu wa gari aligonga mtu wa nduthi nyuma. Umeshika? Yeye ndio aligonga mtu wa nduthi. Mtu wa nduthi hakuwa na makosa. Yeye ndio aligonga mtu wa nduthi. Na alipogonga mtu wa nduthi alikuwa amelewa totally, ile design alikuwa amelewa kabisa. Ndio nashangaanga sababu kuna nasikianga kuna kuanga na nini na hawa watu wa huko blow, mbona hawakushika huyu? Kwa sababu alikuwa amelewa design mpaka kutembea ilikuwa ni shida. Alikuwa amelewa ile totally ile design mpaka ukigonga mtu wa nduthi kando ulikuwa unamuendea kwa kando ya barabara ya nini. Mjamaa alipogonga mtu wa nduthi na akatoka. Mtu wa nduthi akamuuliza, mtu wa nduthi kumbuke alikuwa peke yake. Mtu wa nduthi akamuuliza, "Hey, nini mbaya bro? Nini mbaya? Unaniuliza nini? Sasa umeniendea kando ya barabara umenigonga. Nini? Kwani unajua gari obvious hakuna siku unaweza cause accident na fabari ya mbele kama wewe ndio umegongwa. Definitely kama mtu wa nduthi ndio alikuwa na makosa angemgonga nyuma. Sasa huyu ndio aligonga mtu wa nduthi nyuma. Kwa hivyo ni makosa ilikuwa ya hiyo DCI. Lakini shida ilikujia hapa. Huyu jamaa alipogonga mtu wa nduthi na wakatoka na akakubali kesi. Umeshika hapo? Akakubali kesi, amegonga mtu wa nduthi na yeye ndio makosa. Na raia ikajaa hapo na ikaambia huyo DCI, wewe ndio uko na makosa. Ikamwambia wewe unafaa ulipe huyo mtu wa nduthi sababu kuongea ukweli umemgonga bila makosa. Na ikakuwa hata huyo DCI amekubali kulipa. Tumeelewana mpaka hapo? Wakikesi wakiongelelea taa ya nduthi sababu ndio ilikuwa imeharibika. Gari hata nduthi hata ilikuwa imeharibika vile sana. Hata gari haikuwa imeharibika vile sana kwa sababu wasikia mtu wa nduthi ndio mtu wa gari ndio amegonga mtu wa nduthi. Kidogo hivi beshte ya huyu jamaa wa nduthi akapita akuwa amebeba customer, jamaa mwingine fulani anakuanga bouncer. Walipofika hapo, huyu mtu wa nduthi, obvious hata mimi nikiweza pata mtu wa stage yetu amegongwa ama amegongana, nitataka kujua ni nini imeendelea. Anipea story at least ndio nikuwe nikijua ni nini imeendelea. Kama ni yeye mwenye makosa, wasikizane na mwenye gari. Na kama mtu wa gari ndio mwenye makosa, at least alipe mtu wa nduthi, kwa sababu hii nchi hatuwezi ngojea ati maaskari saa yote ndio watakuja kutatua kesi zingine. Kesi zingine ni kesi za kusikizana. Kama si kesi mzito ni kesi minor, mnasikizana, mwenye ako na makosa analipa yule mwingine, watu wanaenda kwa biashara zao. Na kwa sababu ilikuwa 6 asubuhi, watu wengi hawakuwa wameamka. Huyu mtu wa nduthi alipokuja, hakushuka kwa nduthi yake. Hapana. Alikuja tu akauliza huyu mtu wa gari, "Guy, kwani mnataka kutuua watu wa nduthi tuishe? Sasa tena juzi mumegonga mtu wa Super Metro, mtu wa Metro amegonga mtu wa nduthi ameua. Sasa wewe tena umegonga huyu mtu," na hiyo story kaisha. Huyu karao alikuwa anataka kuonyesha huyu dem yeye ndio kusema. Umeshika? Yeye alikuwa anataka kuonyesha huyu dem yeye ni MDCI na hakuna kitu anaweza fanyiwa. Alirudi kwa gari yake. Nimesikia huyu mtu wa nduthi hajashuka kwa nduthi yake.
Huyu mwenye mwanaongea. Na ujue akaambia huyu jamaa, huyu mkarao, wewe lipa huyo mtu wa nduthi hiyo kesi hii. Alirudi kwa gari yake na akatoa bunduki. Alipotoa bunduki, imagine alishuti mtu wa nduthi akiwa kwa nduthi yake, ule mtu amepita, si huyu mwenye kwa wanaulizana kesi. Hajashuti mwenye walikuwa wanaulizana. Ameshuti yule ako kwa nduthi yake. Akamshoot akamwangusha immediately. Huyu mwenye alikuwa amebebwa, ai, akauliza, rada ni nini kwani umeanza kushoot wasee? Kwenda kutoka mbio na yeye alimshoot kwanza akihepa. Kuongea ukweli, hata kama ni nyinyi, kwa sababu Wakenya wanakasirikanga tu na wanafanyanga kitu na emotion. Tuongee ukweli, hata wewe upate beshte yako amegongwa na gari, wewe mnaendanga na yeye na stage moja, ama hata upate ni rafiki yako ako na gari na wewe uko na gari, upate amegongwa na mtu wa nduthi, tunataka kuuliza ni nini inaendelea. Hiyo in the meantime kuongelelea ni nini wameulizana kidogo hivi, karao ameingia kwa gari yake, ametoa bunduki, amekushoot ama ameshoot huyo mtu mwenye amekuja kukusaidia for sure. Na huyo mjua msee, huyo mtu wa nduthi hakuwa anasimama wachome gari. Hiyo ni uongo wa Kenya, mnadanganyana. Hapana, ni kuuliza uliuliza kai, kwani mnataka kutumaliza watu wa nduthi? Sasa juzi mumegonga mwingine mumeua. Ni nini imeendelea hapa? Kidogo hivi mtu wa nduthi huyu mwenye alikuwa amegongwa wakielezeana. Imagine huyu mzee alimtoa bunduki akashuti huyu mzee anapita na nduthi, huyu mwenye ameuliza ni nini inaendelea. Na kuharibu sana akashuta hata huyo mwingine alikuwa amebebwa na huyo mtu wa nduthi alikuwa anapita. Na kuharibu sana, yeye na demu yake wakaingia police station na wakajificha huko. Askari huyo OCS akatoka akakuja akaambia raia, nyinyi huyo jamaa na ametoroshwa na gari. Imagine GK ilitoka na ikamhepesha. Hata kama ni unyama. How comes utashuti raia uue na uue mwenye alikuwa amebeba na wakuwa kwa hiyo accident yenyu? Ni kuuliza tu, wameuliza ni nini inaendelea. Kidogo hivi ushapotelea police station na karao washachukua gari wakakuescort wakakutoa hapo, ukaacha gari yako. Hata tuseme ilikuwa ichomwe, hapana. Alipomtoa kwa kesi akaingia police station cause alikuwa tu kitu kama sema hata iko imefika 100 meters. Ni mahali unaweza sema ni hapa na pale. Si umeona ameshoot huyu msee? Ameshoot hawa wasee wawili wameanguka kwa road na wamekufa. Na si kusema wao ndio walikuwa wamekosa accident na yeye. Mwenye walikuwa na kesi na yeye, mtu mwenye alikuwa amegonga, ako tu hapo hata hajaongea. Hata wewe kama ni wewe, uone mlikuwa mna kesi na mtu mwenye amekugonga na gari, wewe ukiwa na nduthi, ameshoot wasee wengine, hata wewe unaweza ongea tena. Kwa hivyo huyu mwenye alikuwa amegongwa, mwenye alikuwa ameumizwa na nduthi yake, hakuongeleshwa, aliachwa hapo amenyamaza, hata yeye kama ameshikwa na trauma akashindwa, Mungu wangu. Na kesi na msee mpaka anashoot watu wengine, na si watu wako kwa hii kesi. Na akaingia police station nao makarao wakamsaidia kupotea. Unajua sasa hiyo kitu inafanyika ni 6:20 ya asubuhi ikielekea 6:30. Gari ilikuja kuchomwa almost saa 2, saa 1:30 huko. Na hata si huyo already hao huyo mtu ashaokolewa na akaenda, na watu wakakasirika, kila mtu akatawanyika. Mwenye alikuja kuchoma gari sasa ndio hatujui. Na hiyo kesi mwenye alikuja kufanya hivyo baadaye ndio hajulikani. Kwa hivyo sasa kesi inaulizana. Kwa hivyo hata sasa hata mtu wa nduthi akigongwa itakuwa tu inasemekana ni mtu wa nduthi ako na makosa. Imagine Wakenya tunafaa kukua fair. Sasa kama huyo karao mwenye aliua, tunafaa kusema makarao wote wanaua? Eh? Kama ni mtu wa nduthi amekosa accident, tunafaa kusema watu wa nduthi wote ni wabaya? Wakenya at least tuongee kesi pande zote mbili, tusikize story pande zote mbili. Tuache tu kusikiza story ya mwenye amegongana ama mwenye amegongwa. Tusikize story pande zote mbili, sababu mpaka huyo mwenye kugongana aliposaidiwa na makarao, saa hii Wakenya wanasema ni watu wa nduthi wako na makosa. Sasa tuongee ukweli, hata kama ni wewe ukuje ugongwe na gari, ukikuja kuongea, ukielezea huyo mtu wa nduthi wa stage yenu, best yako mwenye mnajuana, ukimuelezea ni nini imefanyika, kidogo hivi karao ashatoa bunduki na ameshoot huyo msee. Ni haki hiyo kweli? Wakenya tusikizane, tuangalie makosa pande zote mbili, tuache kujipendelea. Kama ni mtu mmoja wa nduthi amekosea, tuseme mtu wa nduthi amekosea. Tuache kuwekelea watu wa nduthi wote Kenya mzima ati wanakosea. Na kama ni mtu wa gari amekosea, tusikizane, kwa sababu hata saa hii si kusema hata mimi siko ofisi yangu ina gari, na si kusema ati mpaka mimi sisukumangi na magari kwa barabara, lakini kwani watu wa nduthi ndio wanakuanga victim saa yote? Kwani watu wa nduthi tu ndio wanakuanga wabaya saa yote? Imagine Wakenya tunafaa kukua equal, na mwenye amekosea ambiwe amekosea. Wacheni kuwekelea watu wote wa nduthi.